Hivyo hivyo kwanza maadui ambao Mwenyezi Mungu alikawataja kabisa walimuudhi sana.
Karuni.
Firauna, Karun na Haman.
Karuni.
Takbir. Naona wewe ndio umeokoa hapa, naona hii jahazi. Shekhe wangu labda huku ndio amepiga sana huku. Shekhe, utasemaje kwanza kuhusu juhudi zenu? Manake mmefanya juhudi hapa. Labda unasemaje shekhe, sababu siku nyingi shekhe wangu. Naam, karibu.
Hii hapa
Ngoja kwanza bwana, huyu.
Naam.
Ndio mara ya kwanza kuona kitu hiki. Shekhe, unasemaje kuhusu mambo kama haya?
Kwa kusema kwa kweli kabisa, sauti la zege linaongea PDG.
Naam.
Nafikiri mimi ni mwenzio. Mambo kama haya nayazoea na nayapitia, lakini kuhusu mwenzangu wewe kwa kweli ni kiboko, nakupa sifa ya kwanza.
Naam. Naam. Alhamdulillah.
Mungu akujaze kila la kheri na adumishe kazi yako, aidha kazi yetu.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Cha pili naweza kuzungumza kwamba ni ubunifu mmoja mzuri sana ambayo uliohudhuria, uliopangilia katika hali ya kuelimisha jamii.
Naam.
Kwa kweli na hivi sasa mimi nakwenda kubukua, ukirudi hapa kikaoni tunakupiga 3-0.
Takbir. Sheikh wangu kweli jela kwa kabisa.
Kwa sababu hapa tuna mashehe hapa, tuna Sheikh Isa, tuna Sheikh Abubakar, hapa tuna waustadhi kibao.
Nimeona.
Sasa hivi tunaanza kubukua kuanzia leo, tunakuahidi kesho kutwa njoo hapa tunakupiga 3-0. Envelope zote zitabaki hapa kwenye kikao hichi. Hichi ni kikao cha mashehe.
Sheikh wangu.
Asante, sauti la zege hilo limeongea.
Zege Boss TV Nurul Islam, utaona vitu vingi inshallah. Sheikh wangu pia salam inshallah, na kama wewe ndio mpata ushindi Sheikh. Unasemaje?
nashukuru sana na hii kabisa ni elimu mko mnatukumbusha. Jua hata hii mwakiingia mu YouTube akifata hii
Pata faida, ni ukweli Sheikh wangu.
anafaidika.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu aongeze kazi yenu, nani msiwe na uvivu, muendeleshe, mwe mnapitia vikao vyote juu ni elimu isonge mbele.
Amin. Ni ukweli, amin. Inshallah, inshallah, inshallah. Izidi mbele alhamdulillah. Barakallahu fikum. Hapa ndipo awamu ya kwanza kabisa kwanza vijana wetu wametoka mbali hawa. Kidogo labda ungesema faida ambazo umeona Sheikh hapa.
Kwa kweli mimi kwanza nimefurahishwa na kuona harakati ni za kidini, mambo ya heri, mambo yanahusu ilmu, yani ni kama mnatuhimiza na kutuzindua watu kuujua Uislamu wetu.
Naam Sheikh wangu.
Kwa hiyo tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu awarahisishie katika shughuli ambayo ni nzito, na awajalie mafanikio mazuri, awalinde, awakinge, awaepushe na shari, fitna na balaa zote. Kwa kweli tunashukuru na tunakaribisha tena na siku nyingine.
Mashallah. Mashallah. Sheikh wangu, Sheikh bwana, wewe ndio kidume Sheikh, sababu unaona kama wewe ndio bwana. Sheikh, vipi unasemaje kuhusu jambo hili?
Bwana, yani kwa kweli yani hili jambo kabisa mnajitahidi, na pia Allah walipeni, kwa sababu hichi kitu kinanufaisha kila mtu.
Naam. Amin ya Rabbi. Kweli.
Kwa sababu kuna watu wenye waliozubaa katika masala ya dini.
Naam.
Unaona kipindi mnakuja kwa kuuliza masala, kuna baadhi ya watu ndio kumbukumbu zinarudia kabisa nafasi yake. Bwana, tunashukuru sana kabisa na mwe kabisa mnatupitia mara kwa mara.
Allahumma amin.
Inshallah kila laheri kabisa.
Amin.
Na.
Amin. Mashallah. Leo kabisa ni maoni Sheikh. Bwana PDG inshallah alhamdulillah tunamaliza kidogo. Naam Sheikh PDG unasemaje?
Kwa kweli umezungumza kama tukitaka sisi kuwapata, umetupa anwani ile ya kukutana. Sasa sisi wote hapa hatujajaliwa kuwa na telefoni za Android.
Sadaqta Sheikh wangu.
Alafu nyumbani kwetu sisi tuna vijana lazima wafahamu dini yao inasema haje. Kwa sababu mimi nikionekana kwenye TV mtoto wangu ananiona, papa aliweza. Papa bado ulishindwa, mimi masomo nawezaga ni motisho katika dini.
Naam Sheikh wangu.
Sasa ama TV ya masimu haya, jamii yetu nyumbani kwetu vipi? Nyumba zetu watu ziwe za dini, watoto wataburudika na nini? Kwa hiyo tufikieni huko mbele ya safari. Hata na mimi nao tukishirika, sababu mimi ni mwenzio, watufungulie mtandao wa dini, kwa sababu leo kama vile nchi ya Tanzania tukifungua Radio Imani, tukifungua TV Imani. Kwa hiyo hata nyumbani mko tayari kuambia acheni kuona dessin anime, tieni pale DC, nani TV Imani, watu wanaona maburudisho ya Kiislamu, maswali, jamvi la mtoro linaonekana pale, mashehe wamekaa wanajibu maswali mbalimbali. Hapa kwetu tumekalia kelele msikitini tu mashehe wetu, kwa kweli ni msiba. Sasa haya malalamiko hayafikishe.
Inshallah Sheikh, tafika kabisa.
Naona mashehe wakubwa kunishinda mimi, watutilie chombo cha jamii cha kuburudika hata watoto nyumbani, wasikali Canal Plus nini Star Times dessin anime nini. Kumbe sisi tukiwa na TV yetu pana fika watoto zamani.
Naam.
Leo TV fulani kuna kipindi fulani cha dini, watoto wanaburudika nyumbani. Haya, shukrani.
Sheikh, maoni kabisa, labda mashekhe mmesikia ili jambo lazima tulifikirie sana inshallah. Bila shaka hapa kwa pia tunaonana kidogo kwa sababu na muda wenyewe ndio kwenda kwanza ku ayo, ndio hivyo tena. Ndugu yenu alikuwa katika fundi mitambo hapo Bwana Idi Bukuku mashallah, na kameramani hapa Sauda. Tunasema mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.